Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.
Nilikuwa nimekuja kwa shangazi yangu, lakini nahisi kwamba ni Mungu ndo alisababisha nije kujifungulia huku, kwa sababu nilitakiwa nisafiri niende kwa mama mkwe wangu kujifungua ambapo ni Babati.
Ndio. Ambapo ni wapi? Babati.
Ndio, lakini cha ajabu kwamba kadiri siku zinavyozidi kwenda, yule dada ambaye alikuwa ni binamu yangu akaniambia, mimi roho yangu haitaki kwenda kule, mimi roho yangu inataka kwamba wewe ujifungulie huku.
Ehe.
Sijui ni kwa nini, lakini mimi roho yangu inataka jifungulie kwa shangazi ambaye ni mama yake.
Mm.
Kweli yule mimi kadiri siku zinavyozidi kwenda mimba zinazidi kuwa kubwa.
Mm.
Kwa hiyo nikaogopa kusafiri, maana mimba ilizidi kuwa kubwa na kile kipindi cha corona nikashauriwa nisisafiri. Kumbe ni mambo ya Mungu kwamba ana kitu anataka anionyeshe.
Mm.
Basi nika kutokana na walivyokuwa wananisihi nisisafiri, nikasema kwa nini watu wanaona mimi nisafiri, kuna nini?
Mm.
Wakaambia usafiri unaweza ukafa. Sisi tunaona hivyo tu, unaomba tu ujifungulie huku.
Mm.
Kweli mimi nikawa nimekuja kujifungulia shangazi yangu hapo chini.
Mm.
Lakini ilikuwa siku zimepangwa nijifungue mwezi wa 6.
Mm.
Lakini nishangaa miezi inapitiliza ndani mwezi wa 7.
Mm.
Lakini mimi nikajua labda ni mambo ya kisayansi tu, nikasema hamna shida, nikawa naendelea wa 6.
Ulikuwa ujifungue mwezi lakini
Nikapitiliza.
ehe.
Basi nilipokuwa niko huko, yule dada akaniambia, mimi najisikia tu tuende kwenye maombi, naona kuna kitu labda Mungu anaweza tuitie. Yeye alikuja kwa mambo yake, mambo ya kupata mume.
Mm.
Lakini mimi nikamwambia tu akaniambia nisindikize.
Mm.
Mimi nikasema hamna shida.
Kwa hiyo yeye, wewe ndio ulimsindikiza yeye, na yeye anakuja, Mungu ampe nini?
Mimi nilimsindikiza yeye ampe mume.
Ampe mume.
Ndio.
Ehe.
Basi mimi nilipofika, kwanza mimi ndo nilipofika hapa nikawa roho inasita.
Mm.
Sema ama kanisa ya kilokole mimi siamini, maana mimi nilikuwa mlokole nikaolewa na Mkatoliki.
Ukasema makanisa haya ya kilokole.
Lakini
Unasikiliza hiyo?
siamini.
Haya makanisa ya kilokole bwana, mimi siamini.
Yeah.
Yaani yeye alikuwa hayaamini makanisa ya kilokole. Baadaye hapo.
Baada ya hapo kweli nikaingia kanisani, mimi nikakaa kule nyuma, maana nilikuwa nachunga tumbo langu, maana ndo mtoto wa kwanza.
Mm.
Nikasema hapa nikiangukiwa na watu wenye mapepo itakuwa mambo mengi. Na mume wangu wenyewe hata nilio, maana nilikuja kanisani kwa siri, sikumwambia.
Mm. Mm.
Basi wanapoombewa mchungaji akaniona akamwambia, wewe dada, hebu njoo. Mbona kama wewe una wasiwasi sana? Au umekuja kunichunguza?
Mm.
Nikacheka, nikamwambia hapana, ni kutokana na tumbo hili na ni miezi yangu ya kujifungua.
Mm.
Akaniambia usiogope, lakini kuna kitu kikubwa nimeona ndani yako kinaenda kutokea.
Mm. Mm.
Akanitabiria.
Nikasema
Akaniambia huyo mtoto leo uko tumboni namuona, yani anapata matatizo makubwa sana, tena baba yake ndo atapata matatizo makubwa sana.
mm.
Kwa sababu namuona mtoto ametupua roho ya kukataliwa, na wewe umetupua roho ya kutokujulikana na mume wako. Na jinsi inavyoonekana mume wako kuna matatizo atakwenda kupata makubwa.
Mm.
Mimi sikuelewa.
Mm.
Basi tulipomaliza ibada kweli akaniambia tukupake ili tumuokoe huyu mtoto, naomba tukupake mafuta.
Mm.
Akanipaka mafuta. Hapo naongea kwa ufupi, ni mambo makubwa sana ambayo tulikuwa tunaongea na mchungaji.
Mm.
Basi aliponipaka mafuta, yani wale wa mama waliponipaka mafuta, nikasikia ni kuna kitu kama kimeachiliwa, lakini sikuelewa.
Watumishi ndio walikupaka mafuta.
Ndio.
Mm-hmm.
Sikuelewa, nikasema labda ni mambo ya kawaida. Kumbe ndio siku ambayo yani imepangwa kesho yake nijifungue.
Mm.
Yaani kumbe ilikuwa nimeshapitiza bila yale mafuta, nahisi nisingejifungua tarehe hizo.
Kwa baada ya mafuta tu,
Nikasikia kuna kitu kimeachiliwa kama
kwa mimi niliamuru wa mama wale watumishi wa hudumu waende kupaka mafuta.
wanipake mafuta.
Okay, ehe.
Basi baada ya hapo nikawa sasa nimeondoka, tumeondoka ndo tunaenda nyumbani hivyo. Yaani tumefika njiani tunashangaa simu ya bosi wake mume wangu.
Mm.
Wananiambia kuna sisi ni wageni wenu, hawakutaka kutuambia kitu kilichotokea.
Mm. Mm.
Basi tukaenda kweli nyumbani, lakini wasiwasi. Tukaona defender, maana mume wangu mimi ni askari.
Ni askari.
Tukaona defender, tukasema kuna nini hapa, au kuna mtu kaja kukamatwa?
Mm.
Tukawa tuna wasiwasi. Baada ya hapo tumefika nyumbani tu tunamuona mume wangu ni kama haeleweki yuko vipi. Kumbe wamemfunga, lakini baada ya kuniona mimi mjamzito wakamfungua kule kwenye defender, wakamfungua mikono.
Mm. Mm.
Kamuingiza ndani, wakasema msimsemeshe maana Anaumwa lakini hakutuambia ana shida gani.
Mm.
Amboja, yani tuseme mchana wake mimi nilikuwa nimeongea naye yuko vizuri tu kabla sijaingia huko.
Yaani mchana ulikuwa unaongea naye vizuri. Ehe.
Baada ya hapo nashangaa mtu tumekaa, wakawa wamemwacha wao, tukamwambia sasa anaumwa nini, mbona hamna dawa?
Mm.
Wakasema anaumwa tu, kuna dawa ataletewa.
Mm.
Tukakaa. Kweli tulikuwa kipindi hicho sasa ndo tuko shangazi yangu mimi alisafiri.
Mm.
Ndo tulikuwa mimi na binamu yangu na ndugu yangu mwingine.
Mm. Mm.
Ghafla tunashangaa mtu anaanza kuongea vitu vya ajabu. Anaongea mara nyinyi akina nani? Wewe sikujui wewe ni nani, anijui mimi.
Mm.
Wewe ni nani? Mimi kwanza sina mke, sijawahi kuoa. Umeona ile roho ya kukataliwa tayari ikaanza kuonekana.
Anazungumza hivyo mume wako, nasikiliza. Yaani mume wako anakuwa anazungumza kwamba mimi sikujui.
Ndio.
Mm-hmm.
Mimi sikujui wewe ni nani, mimi kwanza sina mke. Anaanza kuongea hivyo. Nikasema ni nini? Si hatukuelewa. Mimi nikaanza tu kulia. Lakini yule binamu yangu akaniambia, mbona kama ni hivi vitu vinavyoongelewa na vilivyoongelewa na mchungaji?
Nabii alitamka hayo.
Kwa nini imekuwa hivyo? Mbona ni kweli? Hebu tumpigie mchungaji tumwambie. Kweli mchungaji tukampigia. Alikuwa kuko bado unaona anaongea na watu, simu ikawa inaita tu. Baada ya hapo giza likawa linaendelea kuingia. Tunashangaa bado hali inaendelea. Tukasema hapa dawa ni kumfungia ndani, maana roho zilikuwa ni kama zinamuita za kutoroka, mara za ugomvi, za kupigana.
Mm.
Tukasema hapa tufanye, tukaficha visu vyote, mapanga, yani kila kitu tukaficha, maana alikuwa anaongea na watu ambao tuwaoni dirishani.
Mkavificha. Mm.
Anasema nyinyi mnaniita nije kuwapiga, mimi nitakuja nitawapiga risasi mfe wote. Tukasema wewe unaongea na nani?
Anaongea na watu wasioonekana.
Mara anaongea vitu vya ajabu. Yule mama unanilisha mimi vitu sivielewi. Sijui anaongea vitu vya ajabu. Mimi nikasema ni nini? Baada ya hapo tukashangaa tu mtu anataka kuondoka, anasema nakuja huko mtoni tupigane sasa. Anaitwa mtoni. Tukaficha funguo. Baada ya hapo tukampigia mchungaji akawa anapatikana. Mchungaji akasema hebu chukueni maji yoyote yaliyoko hapo muombee. Baada ya hapo kuombea, wewe haya maji yanawie, mshike mume wako kupitia maji, atalala, ataondoka. Kweli nikafanya hivyo. Baada ya hapo akapumzika. Baada ya kupumzika asubuhi yake sasa, yaani mchungaji asema baada ya hapo akilala, kesho asubuhi mje, maana nimeona, yani baada ya kuniambia hivyo nimemwona kuna mama amechukua 42,000 kapeleka kwa mganga, yani alichukua 42,000 peleka kwa mganga ili mume wako afukuzwe kazi. Maana mambo yanazidi kuibuka. Basi mimi nikasema basi nifanye hivyo. Mimi nikawa nimeondoka, nimeenda zangu kanisani, nimeondoka nikaenda kupiga simu kuwataarifu kule nani kinachoendelea. Yule dada binamu yangu kamwambia hivi, kwa sababu mimi hapa naogopa huyu atatoroka, wewe nenda kanisani peleka huu mzigo kwanza.
Mm.
Basi wote tukawa wote tumesambaratika, yani kama sijui ni shetani vile alitoa pale.
Mkasambaratika wote.
Akabaki huyo nani binamu nani ndugu yangu
Ngoja, yaani wewe ukaondoka na ndugu yako wote mkamwacha.
kaondoka. Akabaki yule mwingine. Sasa yule pasipo kujua ni yani yule mume wangu amechanganyikiwa, eti anamruhusu kichaa aondoke aende chooni. Eti anasema mimi bana nataka niende chooni.
Kwa hiyo akamruhusu.
Umeona? Akamruhusu, kwani alienda hata chooni? Hakwenda chooni. Akakimbia, akasema msinifuate, naenda mtoni huko kupigana. Huyo mtu ananiita mtoni, ngoja nikamkomeshe. Kumbe anatoroka. Alivyoenda, alivyokuwa anaondoka yule dada anamkimbilia, na sisi tukapigiwa simu kwamba ameshatoroka. Mchungaji sasa ndo akaniambia njoo, nikaenda, akaniambia njoo na maji, uchukue ya maji ukafulie nguo zake za kazini huko alipo, atarudi mwenyewe, msimpate hamtampata. Sisi hatukuamini, tukasema aisee hamna, ngoja tumtafute. Maaskari tukamwambia defender, tukaenda.
Sikiliza hiyo neno, yaani mimi nimewaambia lakini hawakuamini, wakasema hamna ise. Hebu rejea maneno hayo kwamba mimi nimetoa unabii kwamba tumieni maji haya kafulie nguo zake za kazi, alafu wala msijisumbue juu yake, nyie tulieni, atapatikana. Lakini wao wakafanyaje? Wakasema hamna, yaani kitu hicho hakiingia akilini.
Tukapiga simu tukamwambia aisee maskari, huko mtu kakimbia, alafu anaongea anaitwa na watu. Sasa watu hatuwaoni dirishani, anaongea na watu gani? Sisi tukasema hapa itabidi tu na sisi tumtafute na nyie zungukeni, fanyeni kama doria.
Akasema hamna shida, wakamtafuta wamemkosa. Yaani mpaka saa 2 za usiku tunatembea na picha na mimba. Yaani hapo nina mimba hivyo, kesho yake kumbe ndo naenda kujifungua. Natembea na mimba kama kichaa, namtafuta.
Kwa hiyo alikuwa na mimba ya kujifungua.
Namtafuta, naambia jamani, huyu mmemuona? Akasema tumuone. Tulimtafuta kwa mrombo nzima, tulienda tukamkosa. Eti saa 2 za usiku tunapigiwa simu. Yeye ambaye alikuwa simu yake ameshatupa mtoni kila kitu, anapiga simu na ni namba ya mtu mwingine. Akaambia mimi niko nyumbani, nyumbani kwangu mimi palikuwa Msasani. Mimi niko nyumbani, mnaenda mko wapi? Umeona?
Ungepiga kelele za shangwe hapo. Ni kwamba uelewe Kiswahili kina. Kwa hiyo akapiga simu yeye mwenyewe.
Yeye akasema mko wapi? Mama yake ameshafika hivyo. Yaani amechanganyikiwa, mnanigombeza. Kwa nini mlimfungua? Mmemwona mtu ni kichaa mnamfungua kwa nini? Na huu kichaa umetokea wapi? Wakati mtoto wangu alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa gani anakaa mbele wale Wakatoliki wanaozungusha vile vidude. Imekuwaje? Tokea wewe na wewe ndo matatizo yanampata. Mimi nikaonekana tena mbaya. Kasema Mungu naomba uniepushie haya.
Okay. Baada ya kumkuta nyumbani,
Basi nimemkuta nyumbani mchungaji, nikampigia simu nikamwambia mchungaji ndo naenda, lakini naogopa ile ardhi ya pale sijui kwa nini, kwa sababu tulikuwa kabla sijaja huku tulikuwa tunaikuwa vitu vya ajabu pale nyumbani.
mnawekewa.
Mara tunakuta kuku amefukiwa pale katikati ya mlango.
Mnakuta kuku amefukiwa katikati ya mlango.
Ndio. Ndio, na ambaye alikuwa anafanya hivyo alikuwa kabisa anatuambia direct.
Anawambia ni mimi.
Ambao ndo huyo kuna mama tulikuwa tunaishi naye kabla hatujahamia kwenye nyumba.
Sikiliza, wengine wananunua kuku kama hivi, ukienda kwenye mabanda kuku zimeisha leo Pasaka, watu wanachinja. Yeye anaenda kununua kwa ajili ya kufukia kwenye mlango.
Akawa anasema wewe ndo unataka nikutoe, ndo unao kiherehere wewe. Unataka yaani mume wako afukuzwe kazi ili wewe uteseke. Kwa hiyo nitakukomesha. Kwa hiyo tuseme mume wangu mimi nilikuwa napitia yale mateso kwa sababu yangu. Mpaka nikasema kuliko kijana tu afe, ni bora mimi nimuache kwa mtindo huu kama hadi anaenda kuwa kichaa kwa sababu yangu.
Mawazo yako hayo.
Ndio mimi nikasema hivyo, nikasema jamani, mimi nimechoka. Kama ikitokea kwamba nimeshindwa naondoka. Lakini kadri nilipokuwa nakuja kwenye maombi naona Mungu yani anazidi kutenda. Yule mama akapigiwa hadi simu, akapiga simu akasema jamani, mimi nimeshindwa. Anamwambia yani alikuwa anampigia rafiki yake simu, kumbe rafiki yake ana mawasiliano na mimi. Akamwambia jamani, mimi nimemshindwa huyo dada, nimemshindwa, sijui ana nini, kila anapotaka kumfanyia kitu kinashindikana. Yaani akawa afanikiwi mambo yake, kwa akaona asarende. Kwa hiyo mume wangu mimi alivyorudi pale, mchungaji nilivyomwambia akaniambia kabla hujaongea naye chochote, yale maji yaliyobaki mnyweshe ili akukumbuke, maana iliwekwa roho ya kutokukujua wewe. Na hata mtoto labda alikuwa sura fulani ambaye akizaliwa hatafanana na baba yake, kwa hiyo utaonekana umemchiti. Lakini mwisho wa siku mtoto alifanana na baba yake. Yaani mtoto wangu kwa sababu tu alikuwa amelala, kwa hiyo nikaona nikimbeba nije naye itakuwa ni vibaya kwa sababu ya mtoto ni mdogo. Lakini sasa hivi ni mkubwa, ni miezi 10. Namshukuru Mungu amefanana na baba yake copyright, na mimi pia baba yake tunaendelea naye vizuri. Na ushuhuda huu umesababisha mpaka mimi nimewaleta rafiki zangu, majirani zangu wako pale, na pia naomba Mungu asaidie pia na wao wafanikiwe, maana wana mateso makali.
Mateso yataisha. Basi mpe Yesu makofi mengi. Makofi mengi kwa Jehova aliye hai.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.